Yes, bwana uhari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni taarifa ambazo zinahusiana na usajili mkubwa sana, usajili wa Stephane Aziz Ki. Taarifa ambazo zimetufikia kwamba inasemekana kwamba usajili huu umezua utata. So mbele yako hapa nipo na mwenzangu, mchambuzi mwenzangu ama mwanamichezo, yeye atakwenda kutugea taarifa kuhusiana na hiki kitu ambacho kinasemekana kwamba usajili wa Aziz Ki umezua utata. Bwana, inakuwaje?
Bana, mimi niko poa. Kwanza niende moja kwa moja kwenye usajili wa Aziz Ki. Aziz Ki bwana, usajili wake umezua utata kidogo baada ya Simba kuwa na mazungumzo na klabu ya Simba. Inasemekana kwamba Aziz Ki alikuwa na mazungumzo ya vilabu hivi vyote viwili vya Simba na Yanga. Kwa hiyo Aziz Ki alikuwa anasikilizia ofa kama Simba watatangaza dau, Aziz Ki ataenda Simba. Yanga wamefanikiwa kupanda dau vizuri, Aziz Ki ameweza kutua pale Jangwani. Na katika kitu ambacho kimeweza kunishangaza ule utambulisho wa Aziz Ki kwamba ametambulishiwa pale airport. Ingawa tumeona kwamba mara nyingi sana unapoona mchezaji mpya na klabu inamtambulisha, mara nyingi huwa tunaona mchezaji amekaa mezani akisaini au amevaa jezi. Lakini kwa utambulisho wa Aziz Ki kidogo umezua gumzo kidogo kwa baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga na mashabiki pia ambao walikuwa wamekaa tension sana kuweza kumsikilizia Aziz Ki, ujio wa Aziz Ki. Lakini kiukweli naweza kusema kwamba wanachama na uongozi mzima wa Young Africa wameweza kufurahi baada ya kusaini saini ya mchezaji Stephane Aziz Ki baada ya kumwaga wino Jangwani. Kwa hiyo Simba wanaonekana wameshindwa kuifanyia umafia Yanga.
Na hii hali ilitokea vipi? Kwa sababu nakumbuka kwamba mwezi mmoja nyuma kulikuwa kuna picha ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inamuonyesha Engineer Hersi akiwa na Aziz Ki pamoja na mzazi wake. Pale moja kwa moja unaweza kusema kwamba ndo siku ambayo Aziz Ki walikubaliana kwamba anakwenda kujiunga na klabu ya Yanga. Sasa pale ilikuwaje mpaka wakae chini mzazi wa Aziz Ki pamoja na engineer, alafu mwisho wa siku sasa mambo yawe shagara bagara, na maana kwamba mtu anatambulishwa ili hali hajavaa jezi wala hajakaa mezani kusaini mkataba. Hii nahisi ilikuwaje au nini ambacho kilitokea pale mpaka ukawa na situation kama ile?
Siku zote nadhani unafahamu kila kitu ambacho huwa kinakuwa kinatokea mara kwa mara kwenye hizi sajili za vilabu kwenye hizi sajili za vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Inapofikia kwenye jambo la usajili, tumeona kwamba Yanga anaweza katangaza kwamba anamnyemelea mchezaji fulani, na Simba nao kashangaa, nao wameenda wamepeleka mkono pale, kuweka mkono pale, kwamba anayefanikiwa ndo anamsajili mchezaji. Na kitendo cha Aziz Ki kuweza kutambulishiwa pale airport ni kuna wale wanaita Simba mara nyingi sana wamekuwa wakipola wachezaji wa Yanga. Na kama unavyofahamu kuna mchezaji mmoja ambaye alicheza pale Jangwani mwaka jana, yule alikuwa ni wa Zambia nadhani, kijana mmoja mweupe hivi. Alikuwa anaitwa nani yule?
Yule anaitwa ni mwembamba mweupe hivi.
Mwembamba mweupe yule. Yule bwana inasemekana Simba walishakuwa wametua pale.
Kalinyo.
Karinyo. Ni kweli umenikumbusha vizuri sana. Mara nyingi sana unapoona mchezaji mara nyingi sana wachezaji ambao wanakuwa na viwango vikubwa sana huwa wanashindanishwa sana kwenye hivi vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga. Kwamba Yanga kiwai Simba, unakuta labda mchezaji anatoka nje, lakini unakuta kwamba hao wengine kwa sababu walishindwa kuafikiana naye bei, wanataka waende pale wakajaribu kumteka kwamba sio huku ni huku ndio sisi. Kwa hiyo ndio maana kilichofanyika kwa Azizi leo ni Yanga walihofia kwamba ule umafia wa Simba ambao Simba mara nyingi wamezoea kuifanyia umafia Yanga wangeweza kufanyiwa leo. Ndio maana umeona kwamba mchezaji Stephane Aziz Ki ameweza kutambulisha kimafia kweli kweli pale kwenye uwanja wa airport. Na nimeona watu wengi wanasema kwamba kwa nini msingempakia tu moja kwa moja kwenye gari mkamleta kwenye klabu hapa kwenye klabu yetu ya Jangwani ili aweze kumwaga wino. Nikamsikia moja ya kiongozi wa Yanga akisema kwamba tumeshindwa kwa sababu tuliogopa Kunyang'anywa mchezaji wetu, kwa sababu inasemekana kwamba Simba walishakuwa wameshaweka kivuli pale. Yeah.
Na ukiangalia kwenye usajili wa Aziz Ki kumekuwa na utofauti kidogo, na Aziz Ki ni miongoni mwa mchezaji ambaye usajili wake umekuwa gumzo sana. Ina maana kuna watu wengi ambao walikuwa wametega macho na masikio kuangalia jinsi Aziz Ki anapokwenda kusajili. Hilo la kwanza, alafu la pili, usajili wa Aziz Ki umekuwa ni usajili ambao unazungumziwa sana, especially kwa upande wa pili wapinzani wa Yanga ambao ni Simba. Inasemekana kwamba hata wenyewe walikuwa wanamtaka. Sasa unahisi ana nini cha tofauti ukilinganisha na wachezaji wengine kama kina Bigilimana, kina Kambole? Mbona wenyewe walikuwa hawajahusishwa na kusajiliwa kwenda Simba? Kwa nini Aziz Ki? Yani yeye kwamba ana nini cha special Aziz Ki?
Nafikiri kinachozungumziwa sana, nafikiri ni uwezo. Aziz Ki ni mchezaji mzuri ambaye anasifika kucheza mpira wa kushambulia pale anapokuwa karibu na lango. Na ukiangalia kwa makini sana pale Yanga, sana sana mchezaji ambaye alikuwa anaaminiwa na klabu alikuwa ni Fiston Mayele. Ndio alikuwa tegemeo kubwa la Yanga pale kwenye namna ya umaliziaji kule. Na tumeona Fiston Mayele alikuwa ukikutana naye kwenye 18 hakuachi. Kwa hiyo Aziz Ki ni mchezaji ambaye viongozi wa Yanga wameona uwezo wake ni mkubwa, na kitu kingine ambacho kinapelekea kwamba viongozi wa Yanga waweze kuamini kwamba Aziz Ki ni mchezaji mzuri ni kutokana na vilabu ambavyo ametoka na pia vilabu mbalimbali vya Afrika ambavyo vilikuwa vikimuwania kutaka kuitaka saini yake, kwamba ni kijana ambaye anajua kucheza vizuri na anajua kucheka na nyavu. Kwa hiyo Yanga amelamba dume, na ndio maana unaona kwamba hata Simba wenyewe anamzungumzia sana Aziz Ki kuhusiana na kiwango chake, na Yanga pia wamefurahi kwa namna moja ama nyingine kuweza kuinasa saini ya Aziz Ki.
Na moja ya story au moja ya udhaifu ambao watu wanaibeza sana klabu ya Yanga ni kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ukitoa ile michuano ya ligi, watu wengi wanaamini kwamba Yanga haiwezi, na ukiangalia kama misimu miwili au mitatu iliyopita Simba ndio walikuwa vinara kwenye mashindano hayo ukilinganisha na Yanga. Sasa wewe kama wewe mfuatiliaji, wewe unahisi kwamba unaiona wapi Yanga kwa msimu unaofuata, akiwa hapa kuna Aziz Ki, pale kuna Kambole, kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Morrison? Kwa ufahamu wako kwamba Yanga unaiona wapi kwa msimu unaofuata kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Mimi siwezi nikasema kwamba nikaanza kuitabiria Yanga kwamba itakuwa upande gani au itakuwa imefikia stage gani. Kwa sababu mpira unachezwa uwanjani, mpira unadunda dakika 90. Na ukiangalia Yanga hana nafasi kubwa sana na hana uzoefu wa hii michuano ya kimataifa. Labda kwa usajili ambao wameufanya sasa hivi kwa mwaka huu ndio labda tunaweza tukaona kwamba tutaanza kusema kwamba Yanga tunaiona upande gani. Lakini kwa sasa hivi siwezi kutabiri mambo makubwa, kuitabiria Yanga mambo makubwa kwamba itafanya jambo gani, kutokana na wachezaji. Kwanza imesajili kuna wachezaji ambao wamekwisha sajiliwa pale na ni maingizo mapya pia. Kwa hiyo bado Yanga bado siwezi kuitabiria makubwa kwenye hayo michuano kwa sababu imeshiriki mara nyingi lakini haijawahi kufika hata theluthi, hata robo tatu haijawahi kufika, kufuzu hata robo tatu. Kwa hiyo labda tuangalie kwa mwaka huu kwamba labda Yanga itakuwa ina utofauti gani kutokana na usajili ambao imeufanya.
Na tukirejea kwenye wapinzani wa Yanga ambao tulikuwa tunazungumzia hapo, tunazungumzia Simba Sports Club. Siku ya jana kwamba walifunga safari kutoka Tanzania kuelekea Misri kunako maandalizi ya msimu unaofuata, maana kwamba pre-season. Na kupitia kwa msemaji wake Ahmed Ally aliweza kusema kwamba tunakwenda mapumzikoni ama tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya michuano inayofuata, na swala zima la usajili litaendelea kama ilivyo ada, na wachezaji waliobaki watakwenda kutambulishwa wakiwa wapo kule Misri. Sasa kwa kikosi ambacho kilichopo kwa sasa kwenye klabu ya Simba, unahisi kwamba bado engo gani ambayo itabidi iongezeke ili mradi Simba iwe imara zaidi? Unahisi labda inahitajika kipa mwingine ama inahitajika beki mwingine ama nani ambao unahisi kwamba inahitajika wapate kuongezewa kwenye klabu cha Simba?
Mimi naweza kusema kwamba kwa upande wa makipa Simba haina haja ya kuongeza kipa mwingine. Makipa waliopo pale wanatosha. Namba 1 Aishi Manula, namba 2 Beni Kakoranya na namba 3 ni Salim. Au ni makipa ambao wako vizuri. Sioni mapungufu yao, lakini Simba inatakiwa kuongeza kwenye nafasi ya beki, kwa sababu kwenye nafasi ya beki na kwenye viungo, kiungo wa katikati Tumeona pale Ruanga pia amekuwa akitoa maboko mengi sana. Inaonekana pengo la Mkude bado hakuna mchezaji ambaye anaweza kuziba pengo la Mkude pale. Kwa hiyo nadhani Simba cha kufanya ni kuongeza mabeki, viungo wa katikati na viungo washambuliaji kule mbele. Ingawa kuna tetesi kwamba Simba kwa sababu anaenda Misri, Simba tayari ipo kwenye mazungumzo ya kuweza kumrudisha pale Luis Miquissone kuweza kurejea kwenye klabu yake ya zamani ya Simba kama watafikiana vizuri na wale Al Ahly, wale wa Misri. Kwa hiyo naamini Simba ni kujiimarisha kwenye upande wa mabeki na msaidizi ambaye atashirikiana vizuri na Jonas Mkude pale katikati na pia wale wamaliziaji.
Viungo kati.
Lakini kwa upande wa washambuliaji kule tayari yupo Fili, yupo Sako na wapo wengine wachezaji wengine ambao wameweza kuongezwa kwenye nafasi ya ushambuliaji. Nafikiri ilikuwa ni hiyo.
Naam, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama uliweza kusikia kwamba huu ni uchambuzi kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanyika kwenye klabu ya Yanga siku ya jana, usajili wa Stephane Aziz Ki, na tukaweza kugusia na maeneo fulani hivi kuhusiana na msimu ujao kwenye klabu ya Simba Sports Club. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video ya kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kunako video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono kulia hapo maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu fanya kama unagusa maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndo utakuwa moja kwa moja umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu muhimu ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu. Chao.